Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika msururu wa darsa tuliokuwa nao tuliweza kuangazia adabu za kulala pamoja adhkar ambazo tutakana tusome tunapolala. Na maadamu tumeangazia adabu hizi, nimeonelea baada ya kumaliza kipengele hiki muhimu niweze kuongezea nukta muhimu, nayo ni adabu ambazo tutakana tuzingatie tunapoamka, kwa sababu tukilala tutaamka kama Mwenyezi Mungu ametuandikia tuamke. Hasa dini yetu imekamilika, imetupa mwelekeo. Mmoja wetu anapoamka kuna baadhi ya mambo atakana afanye, na akifanya ni kwa maslaha yake. Katika jambo la kwanza ambalo watakana ufanye pindi ukiamka kutoka usingizi ni umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, dhikrullah. Na kumtaja Mwenyezi Mungu unapoamka ina faida kubwa na ina siri kubwa. Siri hii yadhihirika katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardhah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kutueleza namna shetani alivyokuwa na uadui na sisi. Pindi mmoja wetu anapolala, anapoingia kitandani, shetani naye hujaribu kufanya upate uzito, ushindwe kuamka kufanya ibada. Na wengi wetu wanapolala ama sote tunapolala, shetani huwa ana mbinu zake ya kukufanya uwe na uzito usiamke kufanya ibada, imma kuswali swala za nafila za usiku qiyamul layl, au kuamka salat al-fajr. Wahisi kuna uzito, na uzito huu haijasababishwa labda kwa sababu umelala muda mchache au masaa machache, hasha. Waweza kuwa umelala mapema, lakini bado kuna uzito inapokuwa ni mwenye kuhisi kwamba wakati wa swala imekaribia, ama umetiania kuamka swala za usiku. Na uzito huu umetokamana na kitendo alichokifanya shetani unapoingia kitandani. Na tendo hili shetani hulifanya kila usiku unapoingia kitandani. Ni adui ambaye hataki ufanikiwe. Hasa shetani, ili usifanikiwe siku yako ya kesho, yuanza kukupangia usiku unapoingia kitandani. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, na hadith iko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Qala sallallahu alayhi wasallam, yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idh huwa nama thalatha uqad. Shaitani anakuwa ni mwenye kufunga fundo tatu, 3 knots. Na hizi fundo tatu anapofunga, basi inakuwa ni sababu ya mmoja wenu kupata uzito. Na anapofunga hivi fundo tatu, ni kama vile wale ambao wanavyofanya sihiri wanavyofunga fundo, kuna kamba. Tatumia hii kama mfano. Kwa hivyo anapofunga fundo la kwanza, la pili na la tatu, kwa hivyo ni tatu. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, shetani anapokuwa mmoja wenu anapoingia kitandani, hapa juu ya kichwa yafunga fundo tatu, hii ya kwanza na ya pili na ya tatu. Kisha anapofunga ya kwanza, kama vile wanawake au kama vile wanavyofanya sihir wanapokuwa ni wenye kutaja jina ya majini na mashaitani, wa min sharri naffathati fil uqad. Uqad ni knot. Hasa kifunga ya kwanza yasema alaika laylun tawilun farqud, asema maneno haya, usiku wako ni mrefu lala, alafu yafunga alaika laylun tawilun farqud, usiku wako ni mrefu, yafunga ya pili. Alaika laylun tawilun farqud, usiku wako bado ni mrefu, kuna muda, lala. Hivi ndo anavyofanya shetani kila usiku mara tatu. Kwa hivyo, na hii nafikiri Ushahidi upo unapotaka kuamka kuswali swala za usiku. Kila ukitaka kuamka kuswali tahajjud, ama kila ukiamka utaka kuswali alfajiri uende mapema, wasikia kamba there is still time, bado kuna time. Hii ni maneno ya shetani aliyokufanyia usiku. Na nafikiri kila mmoja kila akitaka kuamka ona kwamba bado kuna time, ili hali hakuna. Baadaye wasema niliamka nikaona kuna muda, lakini baadaye naona jua imechomoka. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idh huwa nam thalatha uqad, mmoja wenu anapoingia kitandani shetani hufunga fundo tatu, yadribu kulla uqda, na yuapiga kila fundo akisema alayka laylun tawilun farqud, usiku bado ni mrefu, endelea kulala. Hii ndo alivyo shetani. Hasa hizi fundo tatu alizofunga shetani lazima uzifungue. Usipofungua basi mchana mzima hautakuwa na siku nzuri, utakuwa uko chini ya control yake, utakasirika ovyo ovyo, nuksi, wajisikia mvivu mvivu, wasikia kulala. Hasa hizi fundo tatu lazima ufungue, na kila fundo kuna njia ya kufungua. Hasa ukiamka, sema Rasul sallallahu alaihi wasallam, fa in istayqadha, pindi ukiamka, fadhakara Allah in hallat uqda, ukiamka ukamtaja Mwenyezi Mungu bismillah, basi hilo ya kwanza, fundo ya kwanza inafunguka. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa in tawadda in hallat uqda, na ukitawadha ile ya pili inafunguka. Tulisema ziko ngapi? Tatu. Qala fa in salla in hallat uqda, na ukiswali basi ya tatu inafunguka. Sasa zote tatu zishafunguka. Moja ni kwa kumtaja Allah, la pili litafunguka kwa kutawadha, na la tatu itafunguka kwa kuswali. Qala, asema sallallahu alaihi wasallam, asubuhi huyo yule mtu ambaye alimtaja Mwenyezi Mungu alipoamka akatawadha akaswali, qala fa asbaha nashitan tayyiban nafs, atamka siku hiyo huyo mtu siku yake nzuri, ana morali, he's in good moods. Qala sallallahu alaihi wasallam, wa illa, akiamka na hajafanya hivyo, hakumtaja Mwenyezi Mungu, hakutawadha, hakuswali, usingizi ukambeba, qala illa asbaha khabithan nafsi kaslana, siku hiyo atamka mtu huyo khabithan nafsi, nafsi yake ni mtu ana kisirani, hasira ovyo ovyo hazieleweki. Kisha sababu ya pili, kaslana, ni uvivu. Sababu ya watu kuwa wavivu ni kwamba hawamtaji Mwenyezi Mungu wakiamka, hawatawadhi na hawaswali. Sasa una huyo mtu amechoka na ametoka kuamka, washangaa wewe umetoka kuamka saa hizi uchovu, nasikia kulala. Why are you lazy? You've already rested. Kwa sababu hakumtaja Mwenyezi Mungu na amefungiwa hizi fundo tatu. Hasa ulama wakasema katika adabu ya kulala, ukiamka tu mtaje Allah. Tayib, wataka kumtaja Allah, utasema nini? Ndipo inakuja faida ya pili, utasema dhikri mbili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Imma utasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillah, namhimidi Mwenyezi Mungu yule ambaye ahyana, aliyetupatia uhai, baada ma amatana, baada ya kutufisha. Sisi tulikuwa tumekufa, kwa sababu watu wakiwa wamelala ni kama wamekufa. Baada ma amatana, kisha wasema wa ilayhi nushur, na sisi tutarudi kwake. Kama vile nilivyoamka kutoka kifo hii ya usingizi nikapata kumrudia Mwenyezi Mungu, kadhalika pia nikifa kaburini, nikifa nitakuwa ni mwenye kumrudia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kama vile nilivyopata uhai kutoka usingizi, nitapata tena uhai baada ya kufa. Wa ilayhi nushur. Dhikri nyingine ulama wanasema Ar-Rasul ametufundisha wakuwa ni mwenye kusema alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri. Alhamdulillahi alladhi, namhimidi Mwenyezi Mungu yule ambaye Afani fi jasadi, amenipatia afya katika mwili wangu. Waradda li ruhi, na amenirudishia roho yangu, kwa sababu Allah amejalia kwamba mukilala ni kama ambaye mmekufa, roho zenu zinachukuliwa. Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah sema ni yeye Mwenyezi Mungu anawafisha mnapolala, anachukua roho zenu. Wengine Mwenyezi Mungu anawarudishia na wengine Mwenyezi Mungu yabakisha. Ndio maana wengine wakilala wasikia amelala kisha hakuamka tena, ile roho Mwenyezi Mungu hajarudisha. Hasa wamhimidi Mwenyezi Mungu, asema na kushukuru wewe Allah na nakusifu kwa sifa zote njema, ni wewe ambaye uliyekuwa ni mwenye kunipa afya katika mwili wangu. Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi, na amenirudishia roho yangu. Wa adhina li bidhikri, na akanipatia ruhusa nimtaje Mwenyezi Mungu. Ndipo ulama wakasema jambo la kwanza watakana ufanye katika sunna na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapoamka, the first thing ni amtaje Mwenyezi Mungu, na hii ndio njia ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Kama hujui dua hii ndefu, basi ihifadhi, na kabla hujahifadhi sema bismillah, sema bismillah. Na faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kwamba fundo litafanya nini? Inhallat uqda, itafunguka hiyo fundo. Kwa hivyo haya ni katika adabu ambazo tutakana tuzingatie tunapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunna ya pili, ushaamka. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ipi unapoamka? Mwanzo wamtaja Mwenyezi Mungu, na kama alivyokuwa akisema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, au alhamdulillahi alladhi radda li alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri. Hizi mbili, ama bismillah kama hujui. What is the next step? The next step twafundishwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamka yamtaja Mwenyezi Mungu, kisha asema Ibn Abbas, bata alilala kwa nyumba ya Umm al-Mu'minin Maimuna, akasema nikamwona Rasul ameamka kutoka usingizi katikati ya usiku, akasema istayqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi biyadihi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapanguza usingizi kutoka uso wake. Kwa hivyo baada ya kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi an-nushur, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri, asema famasaha, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwapanguza, famasaha an-nawma an wajhi, yuwapanguza usingizi kutoka uso wake. Ni kama vile umeosha uso na wataka kukausha mkono wako, wafanyaje? Wafanya hivi, sio? Hasa au majasho wafuta. Hasa hii Rasul alikuwa akipanguza akitoa usingizi kutoka uso wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sunna ya pili, baada ya kuamka, panguza. Mtoto wako umemwamsha bado mvivu mvivu, hataki kuamka, mwambie udhkurullah, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikri. Haya, mwambie panguza uso, panguza uso, panguza uso, yapanguza. Hivi ndo alivyokuwa akifanya, akipanguza uso kutoka, akitoa usingizi kwa kupanguza uso kutoka. Sasa hii ni sunna, but scientifically, kisayansi ina faida gani? Kwa sababu hakuna sehemu ambapo kuna sensory nerves kwa mwili kama uso. Kuna macho, kuna masikizi, kuna mdomo. Hasa unapokuwa ni mwenye kugusagusa na kupanguza, ni kama ambaye hizi sensory nerves wafanya nini? Waziamsha, na ile usingizi inakuwa nifanya nini? Kuondoka kisayansi. Lakini sisi hatufanyi kisayansi, tunafanya kwa sababu sisi ni wafuasi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hizi ni katika, hii ndo sunna ya pili tutakana tufanye tunapoamka.
Zimebakia nyingine, tutaendelea katika darsa inayokuja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.